Shukrani ni ya muhimu sana. Shukrani, shukrani. Yesu anapenda sana shukrani, kutukuzwa, kuinuliwa, kutukuzwa, kuinuliwa. Akashangaa sana katika wale wakoma 10, mmoja tu, tena Msamaria. Kwa nini miujiza haiko nyingi sana ndani ya makanisa ya walokole? Wamekosa shukrani. Mimi nakumbuka miaka ya 70 wakati tunaokoka, hata kila kuku unayo mikono, ambia wenzetu, hebu angalia bwana, angalia harufu ya nini, angalia harufu ya nini. Yaani namshukuru Mungu. Sasa hivi miujiza imekuwa adimu kwa sababu watu hawamshukuru Mungu, wanaona kuishi tu basi ni haki yao. Si kweli. Tuangalie kisa. Yesu anapenda shukurani, kushukuriwa. Mungu hana mshahara, hana mshahara Mungu. Lakini unaposema Baba asante, Baba asante, Mungu anafurahi sana sana, napendezwa na sadaka za shukurani. Kwa nini walokole wengi miujiza imekoma? Hatuna shukurani. Unataka mpaka ununue mtakula, ununue hama, ununue Vanguard, magari ya pesa mbaya, ujenge nyumba ghorofa ya kisasa, ndipo umemshukuru Mungu. Si kweli. Nilikuwa naangalia WhatsApp moja, kuna mzee mmoja aliambiwa kwamba umekaa hapa lisali moja unalipwa dola 3,000 lisali moja, dola 3,000. Alilia sana. Wakasema, mzee, kwa nini unalia sana? Akasema, sio kwamba sina uwezo wa kulipa. Nashangaa nimevuta hewa ya Mungu miaka yote, nimelazwa leo kutumia oxygen yenu. Kweli dola 3,000 kwa lisaa, je, ningekaa hapa mwezi? Akalia sana mzee. Nakwambia hivyo, afya yako ni mtaji. Yesu anapendezwa na sadaka za shukrani. Hebu tusome Luka 17 mstari ule wa 16. Yesu anashangaa na kusikitika. Kwa nini wale watu Wayahudi, wale walikuwa Wayahudi, tena alikuwa huyu imemtaja kabisa. 16. Yule mtu akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria. Imetaja kabisa, naye alikuwa Msamaria, mchanganyiko wa Wayahudi na wale kipindi kile Babylon inakuja kuchukua Wayahudi kwenda huko nchi ya ugenini. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Wale kenda wako wapi? Uko wapi ndugu? Ni nani hapa alishukuru kwa amevuta hewa ya Mungu bure? Ni lini umelazwa hospitalini? Lini umelazwa hospitalini? Umelazwa lini hospitalini? Lini umeenda pharmacy? Ajali uliwahi lini? Jibu ni hakuna. Mungu amekulinda. Unaona ni haki yako, ni haki yako Mungu akulinde. Ni haki yako wewe mwaka mzima usilazwe. Umemtenda nini Mungu? Umemlipa nini Mungu? Nimemlipa nini Mungu? Nimempa kitu gani? Shukurani, sadaka za shukurani. Umekosa. Watu wa Mungu wamekosa shukurani, mpaka fanye kitu kikubwa ndio ashukuru. Mungu anapendezwa na sadaka za shukurani. Yesu akauliza, wale kenda wako wapi? Mungu anapendaga sifa, shukurani. Mungu asante Baba, nimekula, oh, nimevuta hewa yako, nimekunywa maji yako. Wewe ni bili za umeme, nani amelipa bili ya jua, mwezi, nyota, hewa, maji tunayokunywa, nguvu za kutembea na kusema na kufanya biashara? Umerudisha chenji bila kukosea. Huo ni ufahamu wa Mungu. Yesu akauliza wale kenda wako wapi? Kumbe Mungu anapendaga sana shukrani. Umepunguza shukrani, naye Mungu amepunguza miujiza kwako na mkono wake kutenda kazi kwako. Uwe na tabia, unaweza ukafunga na kuomba ukimshukuru Mungu tu. Kasema sina vya kushukuru, Macho yako yameona mwaka mzima, lens moja, unajua ya jicho? Unajua bei ya jicho hiyo? Moja, figo moja, ini moja. Unaweza ukafunga tu ukimshukuru Mungu kwa ajili ya viungo vyako kwamba havijapata kashikashi dhahama. Unasubiri makubwa na uwezo ukayapata. Yesu akasema kwamba aliye mwaminifu katika madogo atakuwa mwaminifu hata katika makubwa. Dhalimu wa vitu vidogo anakuja mpaka naua. Jifunze kumshukuru Mungu kwa lolote. Jifunze kumwambia Yesu asante. Mimi sio kitu Yesu. Asante Bwana. Asante kwa watoto. Asante kwa ndoa. Asante kwa mume wangu. Asante kwa watoto wangu ulionipa. Asante kwa kazi. Asante. Unamshukuru Mungu tu. Unaweza ukafunga na kuomba. Ule mkanda niliwaonyesha siku ile, ule mkanda niliwaonyesha siku ile ulikuwa kuna, naweza nikafunga na kuomba na mshukuru Mungu tu. Na kushukuru, niponya na ajali. Nimeitekwa na majambazi mara mbili bila kudhurika. Ina mambo mengi, ule mkanda una mambo mengi hivi kede kede. Weka rekodi ya vitu Mungu anakufanyia. Usimchukue Mungu for granted tu kwamba ni haki yako akulinde. Wewe mpe Yesu maisha yako leo. Fanya maamuzi, na wewe unayeniangalia, fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Uwe na mpango wa kumshukuru Mungu. Mungu anashukuru sana mtu, anampenda sana mtu anayemshukuru. Wewe chukulia tu mtoto unayepeleka kitu na asemi baba asante, mama asante. Wewe unajisikiaje kama mzazi? Sasa watu tumeshamzoea Mungu. Kuna mtu mmoja alifanya utafiti, alimpa mtu kitu, siku ya kwanza akashukuru sana, siku ya pili akapunguza, siku nyingine akapunguza, siku nyingine akapunguza, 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 akapunguza. Mwisho ilipelekea wala hata kusema asante tena. Anajua ni kawaida. Ndivyo walivyo watoto wa Mungu. Hata nikikuuliza, toka umeanza kuvuta hewa ya Mungu, lini uliamka ukasema Mungu asante kwa oxygen nzuri, asante kwa nguvu za kutembea na kusema na kusikia, asante Yesu? Tumeshamzoea Mungu, tunaona hewa ni ya kawaida tu. Unaweza ukaamka ukawa hewa haingii vizuri, mapafu haifanyi kazi vizuri, figo haifanyi kazi vizuri, tena wengine hata mjui functions ya vitu vilivyoko ndani. Bandama. Mshukuru Mungu. Amka siku moja unamshukuru Mungu, unaomba hata na kulia, Mungu asante kwa hivi viungo, sijapata dhahama yoyote. Nenda. Profesa mmoja akaniambia kwamba ili umpende Mungu zaidi, tembelea sehemu tatu: hospitali, mahakamani na gerezani. Itakufanya uwe na adabu na kumcha Mungu zaidi. Funga macho yako pale tuweze kuomba. Yesu asante. Namwombea huyu Bwana, nimemfundisha kuhusu sadaka ya kushukuru wako, kushukuru wewe Bwana Mungu mkuu uliyekuwako na ulioko, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, uturehemu. Tumepunguza kukushukuru Jehova, hata miujiza imepungua kwa sababu Bwana shukrani zimekuwa adimu kwako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Amen.